Wewe ni video vixen. Huko nyuma pia nadhani ushai kufanya. Wasanii wangapi ambao ushai kufanya nao kazi apart from Kontawa?
Nishafanya na wasanii wengi. Nilifanya na Zuchu ya Zawadi.
Okay, ngoma ipi sasa? Okay.
Lakini pia nilifanya na D-Voice.
Okay.
Ngoma yake moja inaitwa Mtamu.
Ai bana.
Pia nilifanya na Young Killer.
Ah, Msodoki.
Ngoma yake moja inaitwa Cheers.
Cheers.
Alafu
Naikumbuka. Afu ngoma kali sana Cheers.
kuna nyingine pia nilifanya na Nay wa Mitego featuring Edu Boy.
Okay.
Aha. Alafu kuna nyingine nilifanya na Chino na nani?
Kwa maana bwana na Rich Mavoko hiyo naikumbuka.
Na Rich Mavoko inaitwa Kill Myself.
Kill Myself na I say
Nyimbo ni nyingi kiukweli. Yaani nikisema niorodheshe hapa nyimbo ni nyingi sana.
utaje. Kia tumeelewa kitu. Yaani ngoma nyingi ambazo umesikiliza mashirikisho ni zile ambazo zinahusiana na kwamba yeye kupendwa. Yaani kwamba kill myself, you wanna kill myself.
Exactly. Hiyo utamu. Hiyo utamu.
Alafu pia ngoma ya utamu. Ukija kidogo kwenye Zawadi, Zawadi, alafu umekuja kwenye Yankini na Cheers.
Okay.
Kuna ngoma nyingine hapa tumesikiliza ya D-Voice
Hamna masikitiko.
Yeah,
Utamu.
inaitwa Utamu.
utamu. Yaani nikilewa ndo nakuwa mtamu.
Hakuna yani
Turudi kwako.
naomba hiyo ngoma ipigwe. Naomba hiyo ngoma ipigwe.
Itapigwa, ni mtamu.
Kwa kweli.
Itapigwa. Ngoja kwanza mimi nimuulize hapo.
Okay.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa jinsi ambavyo unaimbwa, huwa unajiona namna gani? Kwa sababu ukiangalia ngoma zote ambazo zinaimbwa ni kama vile yani unaonekana wewe ni special thing. Yaani ni kitu fulani hivi special yani. Unakubaliana nao kwamba wewe ni special kweli?
Mimi ni special kweli. Why not?
Urembo huu dada. Mjini kuna wazuri pia. Wewe unajiona wapi?
Sawa.
Na sasa hivi watoto 2008 na wanakuja kwa kasi.
Kwa hiyo ni 2008?
Sasa hivi tena wa 2000 washapita. Sasa hivi ni 2008.
Wazee. Sawa, lakini mimi huwezi kuniweka kwenye hizo lika zote. Siko kwenye 2000 wala 2008.
Okay.
Basi wa 80,000.
Wapi sasa huko?
Mimi ni wa 90.
Kweli? Ah, huo uongo bwana. Hapo umetupanga hapo Fei.
Kweli mimi siko kwenye 2000, iko huko kwenye 90 kushuka.
Na kama 90 ni 99, ni 2000 tu.
Ni mle mle tunakaribisha. Hesabu za kukaribisha.
Sasa unakuta mtu amezaliwa 99 mwezi wa 11 au wa 6.
Tunakaribisha. Tunakaribisha inakuwa 2000 exactly.
Kabisa.
Sawa, wasanii wengi umefanya nao ngoma umenitajia. Yupi ambaye kidogo consistency ya mawasiliano ipo na unaona kidogo kazi zake pia unapenda au una mood ile ya kufanya naye pia kazi? Kwa sababu pia kuna mtu unaweza kufanya naye kazi afu mood ikakata.
Kabisa.
Katika wasanii wote ambao nimefanya nao kazi, sijawahi kuchukia kazi zao hata mmoja.
Okay.
Na wote natamani kuendelea kufanya nao.
Okay. Kwa hiyo manake bado tunatamani ufanye nao kazi.
Na zaidi na zaidi, yani hakuna ambaye amewahi kunikwaza kwa kweli.
Na hakuna aliyekukwaza. Na msanii ambaye unatamani uwe kama Video Vixen Safari ufanye naye, kwa sababu umewataja wengi, kuna mmoja bado mpaka saizi nadhani angekuwemo tu. Harmonize kuna namna ilibidi awemo. Maona naambiaje geti?
Harmonize nishawahi kufanya naye.
Eh?
Nishangae.
Ningeshangaa hata mimi.
Nishawahi kufanya naye ila yani mimi ndo nilikuwa kama niko nje ya muda.
Aha.
Ila nilienda nikafanya kidogo tu, yani sikulizika kiukweli.
She was not on time.
Leo hajaridhika.
Sijalizika, kile nilichofanya ni kidogo sana, yani sikuridhika.
Kwa nini hakuridhika kwa hicho kidogo ulichofanya na Harmonize?
Kwa sababu unajua unaweza kwenda kufanya, mimi napenda nikifanya nyimbo niwe main, so extra.
Ah, okay.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana haukuridhika.
Umeelewa? Sikuridhika.
Hiyo kweli kuna namna imekaa.
I like the confidence kwamba mtu anakwambia mimi nikifanya nyimbo sitaki kuwa extra. I need to be main. Kwa hiyo ukija ukiniambia mimi nataka kuwa extra, I don't.
Mimi.
Yaani sifanyi. Hiyo mimi nimependa, I like that kabisa. Yaani unajiwekea standards kabisa kwamba mimi ni main.
Mimi ni main character, why niwe extra yani?
Exactly. Hiyo nzuri. Kwa nini uanze kunitesa sasa hizi? Nionekane mara moja kwenye kamera?
Eti anapita shwa.
Ah, hiyo sitaweza kwa kweli. Sitaweza.
Kwa nini iwe hivyo?
Alafu ma extra wanapamboga tu ile kawaida tu, yani umewekwa tu, yani umewekwaga tu.
Na shida inakuja kwa, sio kwa msanii hata. Unakuta msanii kakuelewa, yani anataka kweli wewe, lakini sasa kuna wale maregent wale maregent ambao umewakuta wale huwa
Ma legend tayari wapo.
Wako pale.
wanakaba wale.
Yeah.
Wanajifanyaga ni wao ile.
Yani wenyewe ndo wazuri, hawataki kuchuja kwenye game. Yani unajua kuna wadada wapo,
Yeah.
Aha.
yani wapo tu yani kama mavixen, lakini hata huwezi kuwaona yani kwamba wewe mwenyewe tu ukiwa nyumbani huwajui, lakini ukienda
Yeah.
Ah, okay.
sehemu unawakuta Na unaambiwa ni hao wako miaka mingi wanafanya hivi vitu Na hawaendi.
Na hawaendi.
Sasa sijui ni nini shida.
Waambie neno sasa.
Nyota.
Zungumza nao.
Mimi kitu ambacho nilikuwa natamani kuambia ni kwamba kwenye kujitafuta kuna mambo mengi.
Okay.
Lakini pia ukikutana na mtu huwezi jua yani wewe nani atakaye kuja kukusaidia kesho yake. Kila mtu anapambana awe mtu maarufu, ndio maana yuko pale, afike kwenye level fulani yani ya heshima ili aweze kutengeneza pesa kubwa. Kwa hivyo basi tutakapokutana popote pale kwenye kazi yoyote ile ni kazi. Mimi nimeitwa, wewe umeitwa kama mimi, maybe wewe unalipwa zaidi yangu au mimi ndo naletwa, lakini respect ni kitu kimoja kizuri sana. Yani mheshimu kila mtu unayemkuta mahali au unayeonana naye mara ya kwanza, kwa sababu huwezi kujua kesho yake yeye ni nani.
Sasa Fei, umeongea kwa uchungu mpaka nimetaka kulia sana. Lakini sasa Fei bwana uko sehemu nyingi. Fei bwana ni muigizaji, Fei ni content creator, Fei ni video vixen.
Mimi nataka nimuulize swali.
Inaokasheshe.
Nasubiri umalize Tony.
Sawa, mimi nilikuwa nataka kufahamu tu kwenye hayo yote matatu sasa, wapi tunategemea tutaegemea sana kwa mwaka 2025 kuendelea?
Okay. Ukiachana tu mimi ni content creator. Mimi ni mwigizaji. Mimi sijui ni video vixen, lakini pia wategemee mimi ni DJ mkubwa sana hapa Tanzania.
Video vixen.
Yani na nje na nje. Yani mimi ninavyokuambia ni mtu ambaye nitakuja kuwa sio mtu wa kawaida. Kiukweli. Yani ukiachana hivyo, yani mimi nahisi nitawafundisha watu wengi kwenye soko la ma DJ. Unajua ma DJ kuna watu wanawachukulia tu watu wa kawaida.
Rumi yuko wapi?
Arumi atakuja, ngoja kwanza waambie. Kuna watu wakimaliza hapo nitawaunganisha huko.
Kwa kweli.
Mimi sasa hivi niko darasani napikwa. Kwa hiyo wajiandae kwa lolote huko mbele.
Wajipange kina Baby Drama, wajipange kina DJ Señorita.
Kuna watu ambao wamekutangulia, respect yao lazima uwape.
Kama nani sasa ambaye tumrespect hapo?
Yani kuna Señorita, si unanielewa? Hata ni Baby Drama pia nimemuona sasa hivi anafanya hivyo vitu, si ndio?
Yeah, sure.
Respect siwezi kumvunjia.
Sure.
Umeelewa? Yani mtu aliyetangulia katangulia.
Okay, yeah. Sure.
Lakini haijalishi kwamba mtu katangulia, wewe huwezi kufika pale na zaidi uka na zaidi.
That's true.
True say.
Yeah. Sasa Sana.
Nimependa confidence yake. Sawa Keti.
Sana, very very matured. Nilikuwa nataka nimuulize uko location, ndo swali ambalo natamani sana kulijua. Mkiwa location kila mtu ana lifestyle yake, si ndio?
Yes.
Ni kitu gani ambacho kinakukwaza sana mkiwa location? Wewe na msanii na wewe na mavideo vixen wengine. Yeah.
Okay. Kuna kitu ambacho kinanikera ndio. Yaani unaweza ukawa umeenda location.
Okay.
Uko zako na mudi zako nzuri tu.
Yeah, good morning.
Lakini ukifika location unaweza hata kile ulichokikusudia usikikute.
Usikikute. Okay.
Yaani unaweza yani msanii, yani mara nyingi wasanii huwa hawana shida.
Okay. So kama unawapamba lakini.
Sio kama nawapamba.
Okay.
Kwa sababu msanii akikuvunja kwenye mood, akikutoa kwenye mood, kazi yake unafanyaje?
Yeah.
Yaani lazima
Mambo yalishia hapo.
Kwani unahisi ilienda wapi? Ilishia pale pale mambo.
Keti.
Sitaki.
Ngoja nije kwanza kwako. Alafu ndo nirudi kwa Fei.
Sitaki.
Unajua mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi mwenyewe naanza kazi na Keti Kisima. Wakati nakabidhiwa nasema sasa huyu bidada ndo tutakuwa naye kwenye show ya Hot Weekend, si ndio? Sasa nikawa naangalia nikasema ubinti mimi sijaoa, unaona? Yeye hajaolewa, si unaelewa?
Wewe ukome.
Hizo mentality zikaanza. Lakini baadaye tukagundua kwamba bwana hii ni kazi, inabidi tu tufanye kazi, kila mtu awe na mpenzi wake. Sasa najaribu kuanza na kwako pia.
Shida ni kwamba shida ni kwamba wanaume.
Konta aliishia hapo ama au usumbufu ulianza?
Hapana, mimi Konta hajawahi kunisumbua.
Shida ni kwamba
Kweli.
Okay.
Na ni mtu ambaye anajibrand sana. Na analinda brand yake.
Okay.
Kila mtu ukikutana naye kwa nafasi yake, kila mtu anajibrand. Kwa hiyo yani sidhani kama kila msanii ambaye unakutana naye basi anaweza akaonyesha hizo mambo, hapana.
Okay.
Yaani kila mtu ana limitation yake ambayo amejiwekea. Na sio kila msanii ambaye anaweza akashuti na mdada yeyote ambaye mwenye muonekano ambaye anaweza akamtamani basi anaweza akatembea naye. Hapana. Tukikutana kwenye swala la kazi ni kazi. Ukikutana na masuala mengine huko mimi sijui kiukweli, lakini mimi na yeye tulifanya kazi tu, after kazi hamna kitu chochote kilichoendelea.
Keti, ushawahi kuona kukutana na mtu kwenye kazi, mnafanya kazi, si ndio?
Yeah.
Unashafanya kazi sehemu mbalimbali.
Okay.
Alafu baadaye akakuvutia.
Alafu ukatamani kwamba kavipi niwe naye tu.
Akanivutia like I'm crushing. Okay.
Mbona okay?
Unajua kuna muda natakiwa nirudi nyuma kidogo basi nawaomba niwie radhi kwanza. Nitakachokiongea niweza kumkwaza mtu mwingine labda alikuwa ananipenda au kuna, na pia labda mwanaume wangu akakasirika, niwie ni radhi.
Aha.
Iko hivi.
Na mimi ngoja kabla hujaenda kusema. Ewe mwanaume wa Keti Kisima, hiyo radhi anayotaka umuie radhi, usiwie radhi. Mpaka ametanguliza hivyo maana yake anachoenda kusema ni ukweli. Twende mama. Sema.
Basi tuishie hapo.
Keti, mimi unanificha. Sema basi.
Well, ilitokea nilienda kufanya kazi somewhere, so Tanzania lakini nje tu.
Okay? Yeah.
Then alikuwa anatusupervise, alikuwa very gentle.
Yeah. Oh yeah.
Very gentle.
Very gentle like me.
Ushaona unakuwa unaongea sana mwanamke, yaani una panic afu unakutana na mwanaume yeye yuko calm, anakubembeleza, and I was like damn.
Kama mimi ninavyokubembeleza hapa. Yes.
Nikajua hapa nikiongea kwa nguvu atapandia, lakini yeye ameshuka chini, ambapo ilifanya mimi niwe ni mcrush, like if I got a man like this.
Kwa nini natokea nguvu ya bandia? Yaani hapo kwenye nguvu ya bandia hapo.
Exactly. Kwa nini Mungu asinge sasa akafanya hivi tu ikabadilika?
Chari, sijaelewa. Yaani yeye awe yule, yule awe yule, si ndio?
Lakini no, at the time nilikuwa niko single. Kwangu ilikuwa kwangu yes.
Oh yeah.
Lakini for that Mungu akanipa zaidi ya yule alivyo. Yeah. Kweli mimi nafanya makosa mengi lakini mwanaume wangu ananisamehe kila siku.
Acha basi.
Kabisa.
Kona hapo namkosea pia makusudi na hata kusamehe baadaye.
Ataenda wapi? Ndio kashafika.
Hana namna. Ewe mwanaume wa Keti, umeyasikia hayo kwamba aliwahi kumuona. Unajua
Basi sasa usirudie. Tony.
kingine hiki nitakipeleka sasa kwa Fei pale, amini kwa Husna.
Husna.
Tuna tabia hii hapa kwamba mwanaume ukishaona una mwanaume ambaye ukimkosea na kusamehe, ukimkosea na kusamehe, unahisi kwamba yani wewe sasa umemweza, si ndio?
Hapana.
Hivi Husna, hii shehe ukuta na huwa mnahisi mnafeli wapi wanawake?
Hiyo ni kujiamini kupitiliza.
Kujiamini tufanyaje sasa?
Kupitiliza.
Mfanyeje nyie hapo kwa sababu kuna kasheshe hapo. Maana hayo mabadiliko sasa inabidi wewe mfano kidogo ubadilike kwanza wewe, kwa sababu nyie ndo mnaonekana ile sasa nyie ambao mmejaliwa kidogo inasemekana mna mashauzi sana hapa mjini.
Tubadilike. Mimi ninavyoona hivi. Hamna, hiyo tu imeshatengenezeka vichwani mwa watu.
Yaani watu wametengeneza vichwa kwamba nyie mna mashauzi lakini sio.
Lakini sio.
Usumbufu wako mara nyingi wewe unakuwa wapi? Yaani kwa wanaume yani wanakusumbua sana kwenye nini? Yaani hasa.
Kwenye nini?
Yaani kwenye ngo ipi ambayo wanakusumbua sana, yani mpaka wanakusumbua sumbua, yani unadhani wanapenda sana nini kwako? Ukijiangalia tu kwamba no wananitongoza tongoza bwana, wanapenda hiki.
Yaani direct yao wanapenda makalio.
We, lakini kwa nini Kete ama kalio?
Ndio hicho.
No. Mimi mwenyewe kipogo, okay, still tena tarudi pale. Mimi siwezi kuwa na mwanaume wangu eti apite mwanamke najua kabisa anatamani kumwangalia, alafu itajifanya kama hajamwangalia. Namgeuza shingo, hebu geuka bwana.
Angalia.
Angalia bwana. Mambo gani sasa haya? Unaniaibisha.
Bwana, makofi kwa Keti.
Yaani uko unaniaibisha, tuangalie wote.
Kwa mara ya kwanza Keti unanifurahisha.
Tuangalie wote tucheke, tuanze kumsema.
Ni leo. Yaani ningekuwa na mwanamke kama huyu. Yaani unanigeuza naangalia.
Tuangalie wote, alafu tuwakae sasa tumdadisi.
Yaani kwamba tunageuka tunamwangalia Husna na hivyo alivyojaliwa.
Alafu hivyo hivyo. Tunamgeukia na Mungu aliumba hapa.
Weda dada ogopa dada. Kuna vitu taachwa.
Sasa nimkute huyo Husna alikuwa na hakuna kuacha.
Taachwa kwa sababu chuga huko tunajua kabisa kwamba kidogo mnaenda kushoto.
Bye.
Sio mbaya. Sasa Keti, mimi nilikuwa leo ninazungumza na jamaa mmoja hivi, akawa ananiambia bwana kuna baadhi ya vichwa vya watu, sasa vya wanaume sisi hapa sasa.
Yeah. Okay. Okay.
Yaani kuna kichwa ambacho hiki kichwa kabisa ukiangalia hiki ni kichwa cha familia.
Okay.
Lakini kuna hii kichwa ukikiangalia kabisa unaona ni kichwa cha habari. Umeona? Yaani hiki ni kichwa cha familia afu hiki ni kichwa cha habari, si ndio?
Yeah.
Tuanze na vichwa vya familia. Bwana, leo nimekutana na story moja hivi nikaona ngoja nigeuze kwenye uhalisia.
Okay.
Story ya simba kutoka mbugani. Simba bwana, simba jike ndiye ambaye huwa anaenda kutafuta chakula.
Okay.
Yaani ataenda kuwinda, akipata anamletea, alafu yule simba dume anasimama as a king.
Kabisa. Kabisa.
Kwamba akiona msosi unakuja sasa ndio anatokeza, analeta ule msosi anakula na watoto, si ndio? Alafu anaenda kupumzika.
Ni kweli. Ni kweli.
Nikarudi sasa kwenye maisha ya kawaida huko duniani, especially huku Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lini mtabadilika wanawake wa Tanzania?
Uh-huh.
Mkatae hizi pesa za wanaume, mseme na nyie sasa mnataka mtafute kama yule simba jike aliyeko mbugani anamletea mwanaume to stand as a king.
Uh-huh. Sasa hapo hapo nikuchukue.
Are you ready to do that kwanza?
Na kuchukua tena tunarudi mbugani.
Aha.
Yule mwanamke ni mimi hapa kwa mfano sasa tuchukulie hivyo ni mwanamke.
Yes.
Nikienda kuwinda sinaga huruma. Kwa nikikutana na mtu mwanaume mwenye hela zake, siwezi kumuonea aibu, nitazikwapua tu. Then nitakuletea wewe ambaye umekaa nyumbani, huna akili,
Kwa manake mimi nageuka kwa kichwa cha habari sasa.
Exactly. Kwa sababu umeamua mimi kichwa cha familia nitoke nje, alafu exactly.
Mwanamke amtafutie mwanaume.
Na ndio maana wazungu wengi wanaume wao wako nyumbani, they do domestic things, yani unafanya kuosha vyombo, kupika hivyo.
Okay.
Mwanamke anatoka, anaenda kutafuta hela, anarudi, kwa sababu wanaamini kwamba mwanamke hanaga huruma when it comes to money. Yaani mimi niko radhi niumie, lakini unajua sasa I'm taking back money at home. Ila mwanaume utatuonea huruma, utaona hapa nimepata milioni 3. Kuna Husna, kuna huyu kwa pembeni yangu, kuna Fei Momo.
Fei Momo.
Alafu unaona mwanamke wangu kule nyumbani anavaga magauni tu.
Kama Keti.
Kama mimi. What?
Anyway, tuko live kupitia YouTube channel ya Bongo FM TZ ama Bongo TZ FM. Unaweza kwenda pale ukanicheki Tony Skills kabisa, afu unamuona Fei Momo, unamuona Keti Kisima mrembo kutoka Chuga, afu then unamuona Husna, wote tunaona pale kwenye YouTube channel ya Bongo TZ FM. Unajua tuko live eh?
Okay.
So yule ambaye pia yuko England nchini Uingereza.
Yeah.
Yaani unajua England ndio Uingereza. Afu then yuko USA ndani ya plus 1.
Alafu na UK ni wapi?
UK ndio England eh? Sasa unajua nchi za wenzetu bwana huko. Hivi nimevuka sana kweli? Mara moja.
Okay.
Nilienda mara moja.
Okay.
Tusiweke sasa hapa unini wanaoitaga uhaya ule. Ila tusiweke. Anyway, nishai kwenda mara moja somewhere hivi.
Okay.
Sasa mimi nataka wale ambao wako YouTube pale live wa comment hapa chini watuambie kwanza kwenye mionekano tu kwa huu mdani, kuanzia Keti Kisima, Fei Momo pamoja na Husna, nani ambaye amependeza zaidi? Mimi jamani, msinikomentie, I'm a man, kwa hiyo siwezi kupendeza.
Sasa
Kwa hiyo
yaani bala umwekee Momo na Husna, mimi nimewekwaje katikati?
wewe lazima uwemo, wewe si mwanamke, wewe ni mwanamke.
Umependeza.
Mimi nimejistiri tu.
Umependeza sana.
Hapana, ni umependeza.
Kweli.